Yake imeacha Wakenya wengi wakiwa na biwi la simanzi, kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa ni kiongozi mwenye alikuwa akipigania sana Wakenya wakati uchumi umepanda sana, wakati unapata mafuta imepanda, wakati unga imepanda. Raila Amolo Odinga alikuwa ule kiongozi mwenye alikuwa akipigania sana haki ya Wakenya, alikuwa akililia sana Wakenya. Na mnajua yeye ndiye alikuwa, yani yeye ndiye alikuwa kama spokesman wa Luo community. Sasa Raila Amolo Odinga nakuambia leo amewashangaza wengi kwa sababu breaking news ambayo imetoka imesema baba ameweza kuiaga. Ni kama Raila Amolo Odinga hata alikufa miezi chache ambayo imepita, lakini Wakenya wamekuwa wakidanganywa. Wakenya ni kama walikuwa wakifichwa white wakati tulikuwa tunasikia Raila Amolo Odinga ametravel nchi ya nje kufanyia upasuaji huko London. Ni kama Raila Amolo Odinga alifariki siku kadhaa ambazo zimepita, lakini bado Wakenya walikuwa wakidanganywa, Wakenya walikuwa na wanapimwa tu. Raila Amolo Odinga inaonekana alikufa ama alifariki wiki chache ambazo zilikuwa na rumors. Na ogopa Wakenya. Ukisikia uogopa Wakenya ni kwa sababu Wakenya ni wale watu ambao ukisikia some rumors ambazo zinafuatilia, ukisikia rumors ambazo zina trend kwa sana 100% hizo rumors inakuwaga ni 100%. Na mnakumbuka wiki jana kulikuwa na hizo rumors sana that baba ameaga, Raila Amolo Odinga is no more, Raila amefariki, Raila ametuacha. You see? So hizo rumors zilikuwa zikitrend sana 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 pale kwenye mtandao. Tunasikia baba hayupo, baba ametuacha, baba aliaga. Na hizo rumors zilienda kwa sana, zilitambaa sana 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 hizo rumors. Na yenyewe hivi maleo tukiamkia asubuhi, Citizen wamepost, NTV wamepost, kila mtu amepost, watu wote wamepost RIP Raila, RIP baba. But jambo ambalo tutasema ni kila mtu lazima atakamu kuiaga dunia, lakini jambo ambalo tunaambia familia ya baba, wale ambao wanafuata baba, wakuwe na roho rahisi, wakuwe na Mungu awape ushujaa, Mungu awape ukakamilifu, Mungu awape roho ya kujivuta machozi, kwa sababu kuna huzuni sana, kuna huzuni sana. Kwa sasa bendera zitaanza kupandishwa nusu mlingoti, kwa sababu huyu kiongozi amekuwa akipigania vitu mbalimbali, amekuwa akipigania vitu mbalimbali, amekuwa akionyesha ushupavu wake, amekuwa aking'ang'ana usiku na mchana kupigania uongozi. Mnakumbuka Baka amejaribu mara mingi sana kupigania president, lakini hajaweza kumake. Lakini tunasikia baba ameaga akiwa na miaka 80, na hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa.